Serikali imetangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote ambaye atasalimisha silaha anayoimiliki isivyo halali. Msamaha huo umetangazwa kupitia notice namba 537 ya tarehe 26 mwezi wa 8 2022 kwa masharti kwamba usalimishaji wa silaha unaanza tarehe 1 mwezi wa 9 2022 hadi tarehe 31 mwezi wa 10 2022 na utafanyika katika vituo vya polisi, ofisi za serikali za mitaa au vijiji na kwa mtendaji wa kata kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Mtu yeyote atakayepatikana silaha baada ya muda huo katika kipindi hiki cha msamaha kuisha atachukuliwa hatua za kisheria kama mhalifu, kama wahalifu wengine. Jeshi la Polisi kwa ushirikiano na wadau mbalimbali litaendesha kampeni ya kitaifa inayolenga usalimishaji wa silaha haramu katika kipindi cha mwezi Septemba na Oktoba. Kampeni hiyo ya uhamasishaji itafanyika pia kwenye ngazi ya mkoa, wilaya, kata na vijiji na mitaa, na itazishirikisha kamati za usalama ngazi ya mkoa na wilaya, taasisi za kidini, asasi za kiraia, vyombo vya habari, watendaji kata, watendaji wa vijiji na mitaa na wadau wengine. Kampeni hii ni fursa ya kuonesha mwendelezo wa dhamira ya Tanzania katika masuala ya amani na usalama barani Afrika, ikizingatiwa kuwa kwa sasa Tanzania ni mjumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika. Serikali inawaomba wananchi wote wanaomiliki silaha kienyeji au kinyume cha sheria wajitokeze kwa wingi ili watumie fursa hii ya msamaha kusalimisha silaha wanazozimiliki isivyo halali. Tunafahamu kwamba wapo baadhi ya watu wanaomiliki silaha zilizokuwa zinamilikiwa na ndugu zao waliofariki badala ya kuzisalimisha katika vituo vya polisi. Nitoe wito kwa wananchi wa kundi hili wanaomiliki silaha zilizokuwa zinamilikiwa kihalali na ndugu zao waliofariki na wengine wanaomiliki isivyo halali kusalimisha silaha hizo katika kipindi cha msamaha. Niwakumbushe pia kuwa kuendelea kubaki na silaha hizo ni makosa makubwa kwa kuwa zinaweza kutumika kuhatarisha usalama wa raia na mali zao. Aidha, kuna watu wanamiliki silaha kihalali lakini wanaona hakuna ulazima wa kuendelea kumiliki silaha hizo. Pia kuna watu wanamiliki silaha kihalali lakini afya zao au umri wao hauruhusu au wawezeshi tena kuendelea kuhimili matumizi ya silaha. Niwaombe watu wa makundi hayo mawili wasalimishe silaha zao ili zisiingie katika mikono isiyo salama.
Katika kipindi cha miaka mitatu na nusu kuanzia Januari 2019 hadi Juni 2022, jumla ya silaha 997 zilikamatwa kutokana na operesheni mbalimbali za kuzuia na kutanzua uhalifu na wahalifu. Katika kipindi hicho, jumla ya silaha 52 ambazo zilizokuwa zinamilikiwa kihalali ziliibwa kutoka kwa wamiliki. Hii inatupa picha kuwa bado zipo silaha zinazomilikiwa isivyo halali. Hivyo operesheni hizo ni endelevu na tunaamini kuwa kupitia msamaha huu ambao umetolewa na serikali, wananchi wanaomiliki silaha kinyume cha sheria watahamasika kuzisalimisha katika maeneo yaliyoainishwa katika tangazo la msamaha. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha wananchi wanaomiliki silaha kihalali wazingatie sheria na kanuni zilizopo ili silaha hizo zisiangukie katika mikono ya wahalifu na kubadilika kuwa haramu. Jeshi la Polisi limekuwa likichukua hatua ya kuwapa notice na kisha kuwafutia leseni wamiliki wa silaha wanaokiuka sheria. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 2021, jumla ya wamiliki 13 walisitishiwa umiliki kutokana na kukiuka sheria.